Mabosi wa Yanga wamebainisha kwamba wapo kamili kwa ushindani ndani ya mechi za kitaifa na kimataifa kutokana na mipango mizuri ambayo inafanywa na timu hiyo inayonolewa na kocha mkuu Miguel Gamondi. Hivyo mashabiki wasiwe na wasi, zaidi zaidi waongeze nguvu katika kuishangilia timu yao. Yanga ni mabingwa mara 30 ndani ya Ligi Kuu Bara, ambapo taji la 30 walilitua msimu wa 2023/24 walipomaliza Ligi Kuu Bara wakiwa na pointi 80 kibindoni baada ya kucheza jumla ya mechi 30. Mchezo wao wa kwanza katika Ligi Kuu Bara itakuwa dhidi ya Kagera Sugar, ambapo watakuwa ugenini pale uwanja wa Kaitaba kwa msimu wa 2024/25. Wamefanya usajili mkubwa ikiwa ni kumtambulisha nyota Prince Dube ambaye alikuwa anacheza kikosi cha Azam FC, Clatous Chota Chama ambaye huyu alikuwa ndani ya kikosi cha Simba, na pia Jean Baleke, bila kumsahau Chadrack Boka. Taarifa kutoka kwenye benchi la ufundi chini ya Gamondi zimeweka wazi kuwa mpango mkubwa ni kufanyia kazi yale makosa ambayo yalikuwepo ndani ya kikosi hicho kwa msimu 2023/24 na kuwa bora zaidi kwa msimu 2024/25. Gamondi ameweka wazi kuwa watafanya kazi kubwa kwa ushirikiano mkubwa, kwani kuna wachezaji wenye uzoefu na wanafuata maelekezo katika eneo la mazoezi. Hivyo mashabiki wazidi kuwa pamoja katika mechi zote ambazo wanacheza. Kikubwa ni kuwa pamoja kwenye mechi ambazo tunacheza kwa mashabiki, kwani hii ni Yanga na tunafanya kazi kubwa kwenye kutafuta matokeo. Tumeanza na kutoa ngao ya jamii, hii inaongeza hali ya kujiamini na kufanya vizuri katika anga la kimataifa. Pia tunahitaji kupata matokeo, kwani ushindani ni mkubwa nasi tupo tayari. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.